Kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana, tutakuwa tunapata neno na mafundisho, na pia tunategemea kuwa na watumishi wa Mungu wengine. Kwa hiyo tunataka tuwe tunapata angalau nusu saa ya kujifunza neno la Mungu. Kumbuka mwezi huu ni mwezi ambao tunajifunza au Mungu anataka kufanya miujiza kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya ambayo mimi na wewe hatuwezi, pengine kwa namna moja tulikuwa hatusingeweza kushinda, lakini Mungu ametupa neema ya kwamba tumtambue yeye, ya kwamba anaweza kabisa kutenda muujiza. Fungua nami kitabu cha Joshua mlango wa 4. Kitabu cha Joshua mlango wa 4. Nitazungumza na wewe ujumbe huu. Kwa nini Mungu anajitambulisha kwetu kama mtenda miujiza, au kwa nini Mungu anajifunua wakati mwingine kwa kupitia miujiza. Haleluya. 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 Wangapi wako pamoja nasi? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Kwa hiyo tutakwenda kuona hiyo, na ninajua kwamba Mungu atatubariki. Na kesho tunajifunza leo angalau sababu mbili kwa nini Mungu hutumia miujiza kusema nasi au kufanya maisha yetu. Kwenye kitabu kile cha Joshua tutasoma mlango wa 4. Kitabu kile cha Joshua tutasoma mlango wa 4. Na nitasoma mistari, nitakuwa naenda na ruka ruka. Nataka nikusomee mistari michache kwenye kitabu cha Joshua mlango wa 4 kuanzia yule mstari wa 11. Tasoma Joshua mlango wa 4 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema, ikawa watu wote walipokuwa wamekwisha kuvuka kabisa, hilo sanduku la Bwana likavuka. Na hao makuhani mbele ya macho yao, au mbele ya macho ya hao watu, na wana wa Ruben na wana wa Gadi na hiyo nusu ya kabila la Manase, wakavuka hali ya kuvaa silaha mbele ya wana wa Israeli kama Musa alivyowaambia. Walipata kama watu 40,000 hesabu yao, wenye kuvaa silaha tayari kwa vita, waliovuka mbele ya Bwana waende vitani hata nchi tambarare ya Yeriko. Mstari wa 14. Siku ya Bwana aliyomtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa, au wakamheshimu kama walivyokuwa wakimheshimu Musa siku zote za maisha yake. Na mstari wa 15, kisha Bwana akanena na Joshua akamwambia, haya, uamuru makuhani hao waliochukua sanduku la ushuhuda kwamba wakwee juu kutoka mlima katika Yordan. Basi Yoshua akaamuru hao makuhani akawaambia, haya, kweeni mtoke Yordan. Ilikuwa hapo wana makuhani walipokuwa wamechukua sanduku la agano la Bwana, walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordan, na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordan yaliporudi mahali pake na kujaa kupita mipaka yake kama yalivyokuwa hapo kwanza. Mstari wa 19, na hao watu wakakwea kutoka Yordani siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, wakapiga kambi Gilgal katika mpaka wa mashariki ya Yeriko. Na yale mawe 12 waliotoa katikati ya Yordan, Yoshua akayasimamisha Gilgal. Mstari wa 21, akaambia wana wa Israeli akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo akisema, mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapowataarifu watoto wenu mkisema, Israeli alivuka mto Yordan, mto huu wa Yordan kwa njia ya nchi kavu. Au kwa maneno mengine, yale mawe walikuwa wanasema ikumbusho kwamba Mungu alitengeneza nchi kavu kwenye bahari ya, I mean, kwenye ziwa Yordan, mto wa Yordan.
Na mstari wa 23, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyakausha maji ya Yordan mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyotenda bahari ya Shamu aliyoinua mbele yenu hata tulipokwisha kuvuka. Watu wote wa dunia wapate kujua mkono wa Bwana ya kwamba ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele na milele. Haleluya. Kabla sijakwambia nini ambacho kwa kinaendelea, nataka ujue ya kwamba tuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Hem, sema Mungu anayetenda miujiza. Sema tena kwa nguvu, Mungu anayetenda miujiza. Kwa kitabu kile cha Matendo ya Mitume tunaona wana wa mitume wanaomba kwenye mlango wa 4 ule mstari wa 29. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 29 mpaka 30. Maandiko yanatuambia basi sasa, wao ni mitume wanaomba, wanasema basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukanyoshe mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hao wana wa mitume au mitume hawa walijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Ndio maana waliomba mbele za Mungu wakasema, Bwana, ukaangalie matisho yao. Kuna watu ambao kwenye maofisi yetu, kwenye maisha yetu, ambao wamejaa matisho, kwa sababu pengine wameshika fursa zetu, au kwa namna moja kutokana na nafasi walizonazo wametutangulia kwa namna moja au nyingine, wanajaribu kwa namna moja au nyingine kutuzuilia tusifike pale ambapo Mungu amekusudia. Sasa kwa hawa mitume walikutana na vipingamizi, walikutana na matisho ya mauti, walikutana na mambo magumu ambayo yalisababisha waende mbele za Mungu. Lakini kama wasingekuwa wanajua ya kwamba tuna Mungu ambaye anatenda miujiza, wasingeomba ombi hili. Na mimi nadhani kushawishi mwezi huu ya kwamba ujue ya kwamba kuna huyu ambaye ni Mungu wa utisho, anaweza kutenda mambo ya ajabu, ishara na maajabu yakatokea kwenye kila kona ya maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunapozungumza habari ya Mungu anayetenda miujiza, Yesu aliwahi kusema kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 10, kwenye Marko mlango wa 10, Yohana 14 mstari wa 12, Yohana 14:12 anasema, amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo utaona matazamio ya Mungu, anatazamia mimi na wewe tuweze kutenda mambo makubwa kuliko yale Yesu aliyatenda. Sema haleluya. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kujua kipimo cha Mungu anataka kipimo gani uweze kutembea na miujiza ya Bwana, angalia yale Yesu aliyoyafanya. Anasema amin nawaambia, yeye aniaminie mimi. Hem, sema aniaminie mimi. Hem, sema aniaminie mimi. Anasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye atazifanya na mkubwa kuliko hizo, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo Yesu anatazamia ya kwamba mimi na wewe tuweze kutenda mambo makubwa kuliko yale ambayo yeye aliyatenda. Kama alifufua, kama aliponya, kama aliinua, kama alifariji, kama aliponya vipofu, kama alifanya mambo mbalimbali, kama aliweza kukutana na mahitaji yake kwa njia ya miujiza. Aliagiza Petro aende akavue samaki, alafu fedha ikapatikana kwenye kinywa cha yule samaki. Ninachotaka ujue ya kwamba ni kweli tunapaswa kufanya taratibu na tunatakiwa tufanye kazi, tunatakiwa kufanya, lakini kuna wakati unahitaji kumjua huyu Mungu anayetenda miujiza. Sema haleluya. Kuna wakati umezidiwa kwa namna yoyote, alafu Mungu anatakiwa kuingilia kati ili aweze kukushindia.
Na ndio maana nimekuja kukutambulisha katika mwezi huu wa saba, wakati tunapoanza kuelekea kwenye mwisho wa mwaka. Haijalishi watu wamekutangazia nini au ni nini ambacho umekiona kwa macho yako, lazima ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kutenda miujiza katika jina la Yesu. Kwa kitabu kile cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15, Marko mlango wa 16 mstari wa 15, Biblia inasema akawaambia, enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwenye Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa angalia, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu, anatazamia kwamba popote ulipo uanze kutembea na Mungu anayetenda miujiza. Haijalishi kuna watu wana mapepo ya kiasi gani, haijalishi wana shida ya kiasi gani au magonjwa ya kiasi gani. Kitu kimoja unachopaswa kufahamu ya kwamba wewe unaye Mungu anayeweza kutenda miujiza. Sema haleluya. Wakati fulani kijana wangu Moses aliniambia ya kwamba kule kwao uko nyumbani mifugo inakufa. Nikamwambia hilo mbona ni jambo dogo, wala hilo sihitaji kukuombea. Wewe nenda pale kwenye madhabahu, anza waambie kule wachukue maji, alafu wewe ukiwa kwenye hii madhabahu waombee hayo maji huko aliko, alafu waambie wamwage kwenye zizi, uone kama kuna nani mifugo atakufa tena. Nataka nikwambia habari njema alitushuhudia hata Jumapili ya Alhamisi ya kwamba hawakufa tena katika jina la Yesu Kristo. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Mungu sisi ametuumba kutembea na miujiza. Mungu ametuumba, usifikiri ya kwamba ni pasta tu peke yake labda ameambiwa kutembea na miujiza. Kila mmoja aliyoko hapa, unaweza kwenda hospitalini, unaweza kwenda kwenye mashule, unaweza kwenda huko mtaani ukakutana na viwete, ukaambia mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Katika jina la Yesu Kristo, inuka na uende. Oh, kama ambavyo ilitokea kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3, ndiyo inaweza kukutokea katika jina la Yesu. Haijalishi unaenda labda kwenye interview, usiangalie wale uliokutana nao kwenye interview. Inawezekana unataka kugombea kwenye nafasi ya kisiasa, pengine uko hapa au wewe unayenisikiliza. Usiangalie watu wanasema nini kwenye hiyo, au wamejiandaa namna gani. Pengine wana majina makubwa kuliko lile ulilonalo, lakini na habari njema, tuna Mungu ambaye ana jina kubwa kuliko majina yote. Wewe hupaswi kuamini yale unayoyaona. Wanaweza kuwa wamekutisha kwa namna yoyote, lakini umesikia upako wa kuwa kiongozi, wewe chukua hatua mbele. Kwa imani tunakuombea, chukua hiyo kadi au chukua hizo fomu, jaza katika jina la Yesu, kama ni diwani, kama ni ubunge, kwenye nafasi yoyote. Ninataka nikwambie, ukimwamini huyo anayetenda miujiza, huyo ambaye ameinua wengine, anaweza kukuinua na wewe katika jina la Yesu. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Tuna Mungu anayetenda miujiza. Mgeukie mwenzako mwambie, huna haja ya kuogopa, huna Mungu ambaye anaweza kutenda miujiza. Kama unaamini kuna Mungu ambaye anaweza kutenda miujiza, ungenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na ndio maana wale mitume waliomba wakasema, Bwana, tunaomba Bwana kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo utujalie watumwa wako kunena kwa ujasiri, ishara na maajabu na miujiza vikatendeke kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Walijua ya kwamba injili pasipo miujiza, hiyo injili inakuwa ni butu, haina meno. Tusigombane wapendwa. Kama umeona kwenye huduma au kwenye maisha yako hakuna miujiza, nenda kwenye maombi. Ndio maana tumekuwekea maombi ya siku 21 ili kutokea hapa, acha viwete watembee, acha viziwi waone, acha watu waanze kuona yule Mungu ambaye unamwamini. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Ndani yangu nina usongo wa kwenda kwenye kiwango kingine cha upako. Inajua pengine kuna watu wamezoea Hiki kiwango nilicho nacho wanafikiri ni hapa nitabaki, inaingia kwenye kiwango kingine cha upako. Sijui kama kuna washindi walioko kwenye nyumba ya Jehova ambao wanaweza kunisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi. Pengine watu wamekuzoea kwenye hicho kiwango wakafikiri watakukuta kwenye hiko kiwango. Baada ya siku hizi 21 za maombi, ninatabiri ya kwamba utaenda kwenye kiwango kingine. Washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ndio maana mitume waliomba wakasema, Baba, wajalie watumishi wako kunena kwa ujasiri. Na ninakuombea na wewe, acha Mungu akujalie ujasiri wa kuendelea kuifanya kazi yake katika jina la Yesu. Tunapozungumza habari ya miujiza ni nini? Muujiza ni kitu gani? Moja, muujiza ni tukio au jambo linalofanyika au kutokea kinyume cha sheria zinazotawala hali halisi. Ni kuna sheria au laws of nature. Kuna sheria zinazotawala mambo hali halisi. Sasa tunaposema muujiza, maana yake ni jambo ambalo linatokea, ni jambo ambalo linatokea ambalo ni kinyume cha taratibu na sheria zinazotawala hali halisi au nature. Lakini maana ya pili ni tukio linapofanyika huacha mshangao mkubwa na maajabu kwa sababu ni zaidi ya ilivyotarajiwa. Tunaposema kwamba muujiza ni nini, ni jambo linalotokea likaacha mshangao kwa sababu limefanyika zaidi ya ule mshangao. Na tatu, tunaposema muujiza ni nini? Ni udhihirisho. Msema udhihirisho. Ni udhihirisho wa maajabu ya Mungu katika kuingilia na kutatua matatizo ya watu. Mungu anayo maajabu yake, anaweza ingilia kati akatatua mambo ambayo yalikuwa yamekusumbua kwa miaka mingi. Sisi tumewahi kukutana na huyo Mungu ambaye anatenda mambo ambayo mwanadamu asingeweza kuyatenda. Haleluya. Madaktari walituambia hatutakaa tupate watoto, hatusingekaa tupate watoto. Lakini siku moja nikaenda kwenye mlima nikaomba na kuomba. Na nilipoomba na kuomba na kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ilipofika saa 10 nikasikia sauti ya huyo ambaye kwa macho ya kawaida huwezi kumuona. Hiyo sauti ilikuwa ni nzito, ikasema, nenda nimekupa. Na leo tuna watoto wawili katika jina la Yesu. Tukarudi kwa daktari yule yule ambaye alitutangazia kwamba hatuwezi kupata watoto. Tukarudi kwa daktari yule yule akatutangazia kwamba tuna watoto. Sijui kama kuna watu ambao wamepata matangazo kwenye maisha yao. Pengine umepata matangazo ambayo yameukatisha moyo au amekuzamisha moyo wako au amekuhuzunisha. Nataka nikwambie kwamba hayo ni matangazo tu. Liko tangazo moja linalotoka kwa huyo Mungu mwenye enzi, yeye ambaye hana mwanzo wala mwisho, yeye ambaye hajawahi kuumbwa. Akikutangazia tangazo kwenye maisha yako, utasa unayeyuka. Akitangaza tangazo kwenye maisha yako, unapata kazi. Hiyo kazi ambayo watu wengi walifikiri wangeweza kuipata kwa sababu wana vigezo, Mungu atakupatia hiyo kazi katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa. Hao ndio wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Inataka ujue ya kwamba Mungu anayetenda miujiza haangalii vile wewe unavyojiangalia, wala hategemei historia yako. Wakati mke wangu anapata kazi ya umeneja kwenye kampuni, kwenye shirika fulani, wakati huo hata alikuwa hana hata degree wala alikuwa hana hata diploma. Ndio alikuwa kwanza anaendelea kusoma degree yake. Ninachotaka kuambia, alishindana na magwiji na wote aliwaangusha kwa sababu wao walienda na vyeti, walienda na certificate, walienda na majina yao, lakini sisi hawatukwenda na marungu na nini, sisi tulienda na jina la Bwana. Ndio hapo ndipo napompendea Daudi. Anasema wewe unakuja na mkuki, unakuja na rungu, unakuja na silaha, mimi ninakuja kwa jina la Bwana. Haleluya. Nataka nikutie moyo, tuna huyo Mungu anayetenda miujiza akiwa upande wako.
Yako, hata haijalishi ni kitu gani kiko mbele yako, kimejiandaa kiasi gani, huna haja ya kuangalia maandalizi yake. Wewe angalia namna gani ambavyo unatembea na huyo Mungu mwenye nguvu. Akikutangulia kila kitu kinawezekana. Akikutangulia uponyaji unatokea kwenye maisha yako. Akikutangulia hata kama ulikuwa umeshushwa, yeye umuinua mnyonge na kumketisha na wakoo. Yeye umuinua mnyonge au kumketisha na wakoo. Inaongea na wale wanasiasa ambao wanataka kugombea nafasi mbalimbali lakini hawana fedha ya kutembea hapa na hapa kwenye kampeni. Wewe ingia kwenye kampeni, nenda hata kama utumie wheelbarrow, tembea hata kama ni kwa baiskeli. Inataka nikwambie Mungu mtenda miujiza aliyepanga uinuke atakuinua katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa, wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Sema ninakupenda Yesu, tenda miujiza katika jina la Yesu. Haleluya. Ninajua moja ya kitu ambacho mnapaswa kukijua, Mungu anayetenda miujiza kithiolojia anaitwa Mungu Mwenyezi au God Almighty. Ukiona neno God Almighty manake ni Mungu mwenye kutenda miujiza. Ni Mungu mwenye kutenda miujiza au El Shaddai. El Shaddai. Haleluya. Nataka kwa nini nakwambia hilo jina la El Shaddai au Mungu Mwenyezi au God Almighty? Maana yake ni kwamba anaweza kutenda miujiza. Na kuna mambo matatu hapa lazima uyaone. La kwanza, unaona kwamba anakuwa na nguvu zote. God Almighty au Mungu Mwenyezi ana nguvu zote. Sema nguvu zote. Lakini namba mbili, anakuwa na uwezo wote. Sema uwezo wote. Namba tatu, anakuwa ni Mungu mwenye sio tu mwenye uwezo na nguvu, lakini ana utawala wote. Hajawahi kuumba jambo akashindwa kulitawala. Na ndio maana ameumba uumbaji. Sisi tunashangaa makatrina au maupepo ya ajabu, au tunashangaa mambo mbalimbali yanayoendelea. Lakini nataka nikwambie Mungu haimshangazi. Yeye ameumba vitu vikubwa kuliko kawaida. Ameumba mambo ambayo kwa akili za kibinadamu mpaka leo wanasayansi hawajaweza kugundua kila kitu. Maana ni mambo makubwa na ni kidogo tu hicho tulichogundua. Kiko tu kwenye galaxy moja, tena kasehemu tu kadogo kwenye eneo inaitwa galaxy. Galaxy ni kama ungo. Ni kaeneo kadogo tu ndipo hapo nakuta kila kitu, mwezi, nyota, jua, nyota zingine ni kubwa mara bilioni 100 kwa ukubwa ukilinganisha na saizi ya jua. Yaani uchukue majua mamilioni ya majua ndio ukutane na nyota moja ambayo inasemekana ndio moja ya nyota kubwa ambayo haijawahi kuonekana. Kwa hiyo utaona Mungu ana uwezo mkubwa. Huyo ndio Mungu ambaye anaishi ndani yako. Huyo ndio Mungu ambaye unatembea pamoja naye. Ukilala yuko ndani yako, ukiamka yuko ndani yako. Unapoanza kutembea, nitakushangaa ukianza kuogopa corona, nitakushangaa ukianza kuogopa mauti, nitakushangaa ukianza kuogopa ajali au mikosi au maskini. Nataka nikwambie una Mungu ambaye ameumba vyote hivyo, anaishi ndani yako. Ungesema woo! Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ana uwezo wa kutawala kila kitu, ana nguvu ya kila kitu, lakini ndani yake anaishi ndani yako. Huyo ndio maana siku moja nilikuwa natembea mahali fulani, watu fulani wakawa wanakuja mbele yangu. Nilipofika akaniambia, kumbe ni wewe. Nikamwambia ni mimi. Nilikuwa nashangaa huyu ni nani? Mbona anatembea kibaunza? Nikasema hawajui ni kwamba ninatembea hivyo kwa sababu ninatembea kifua mbele. Kwa sababu sio kifua hiki unachokitegemea. Nina Yesu ambaye anaishi ndani yangu. Oh, gonga gonga, sema asante Yesu unaishi ndani yangu. Sijui kama kuna watu wanaelewa yuko Yesu anayeishi ndani yao. Yuko Yesu anayeishi ndani yao. Huyo akiingia kwenye maisha yako, huna haja ya kuogopa ugonjwa wa aina yoyote. Maana akiwa ndani Yako. Biblia inasema Mungu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko ulimwengu huu, ni mkubwa kuliko Mungu wa dunia hii. The God in us is greater than the world. Huyo Mungu aliye ndani yetu, kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4, yule Mungu aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko kila kitu tunachokiona. Haijalishi ni nani amesimama mbele yako na amejiandaa namna gani, lakini kuna Mungu tuliye naye. Huyo ndio ambaye tunajivunia, huyo ndio tunalala kwake, huyo ndio ambaye tumejifunika na mbawa zake. Huyo ni ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tunakuwa na uhai. Mabibi na mabwana, hakuna mtu wa kukuogopesha, hakuna mtu atakayeondoa maisha yako, maana huyo ndani yako, ndani yake unaishi, ndani yake unatembea na kuwa na uhai. Sijui kama kuna watu wananielewa. Imekuja kuwaambia kuna Mungu ambaye ni mkubwa, akiingilia kati ndani ya siku hizi 21 atabadilisha hatima ya mtu hapa. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tuna Mungu anaweza badilisha maisha yetu. Anaitwa El Shaddai. Sema asante El Shaddai. Sema asante El Shaddai. Sema asante El Shaddai. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo. Yakobo ni au Israeli, aliwabariki watoto wake 12. Na mmoja ya mtoto wake alimwambia, angalia alivyombariki. Akamwambia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 49 mstari wa 25, akasema, naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia na kwa Mungu Mwenyezi atakaye kubariki kwa mibaraka ya mbinguni na mibaraka ya vilindi vilivyo chini na mibaraka ya maziwa na mimba. Haleluya. Kumbe huyu Mungu Mwenyezi Yakobo alikuwa anamtambua. Huyu El Shaddai Mungu Yakobo alikuwa anamjua El Shaddai ya kwamba anaweza kukubariki kwa mibaraka. Oh, sijui kama kuna watu ambao wangetamani mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu anayetenda miujiza, huyu anasema kwa mibaraka ya iliyo ya chini, kwa mibaraka iliyo ya juu, kwa mibaraka ya maziwa, kwa mibaraka ya mimba, kwa mibaraka. Ngoja nikwambie, huyo ndio Mungu ninasimama hapa kwenye hii madhabahu kukubariki naye katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, inakubariki kwa mibaraka ya mimba, kwa mibaraka ya maziwa, kwa mibaraka ya maongezeko, kwa mibaraka ya uponyaji, kwa mibaraka ya kibali, kwa mibaraka ya kuinuliwa, kwa mibaraka ya kukumbukwa, kwa mibaraka ya kupata kazi, kwa mibaraka ya kuolewa, kwa mibaraka ya kuoa, kwa mibaraka ya kujenga. Inakubariki katika jina la Yesu ambaye ni Mungu Mwenyezi, El Shaddai. Washindi wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya. Simama kwa miguu yako hapa. Kesho tutaendelea kipengele kingine, lakini nataka nikwambie, tunapokuwa katika siku hii ya pili kwenye maombi ya siku 21, wewe unamwamini Mungu gani? Mimi ninamwamini Mungu Mwenyezi. Oh, ninasema mimi ninamwamini Mungu Mwenyezi. Mimi ninamwamini Mungu Mwenyezi. Ninamwamini Mungu Mwenyezi. Inasema ninamwamini Mungu Mwenyezi ambaye anaweza kubariki maisha yangu yakabarikiwa. Sijui kama kuna watu walioko hapa, wewe unahitaji kukutana na mwanadamu, unahitaji kukutana na Mungu Mwenyezi atakayebadilisha maisha yako. Sisi kama watumishi wa Mungu tulioko hapa tunasimama tu kutangaza zile baraka za kimungu zinazotoka kwa Mungu Mwenyezi. Zikishuka kwenye maisha yako, kunakuwa na ukurasa mpya kwenye maisha yako. Huna haja kulia tena wala kuhuzunika. Jioni ya leo sina uhakika wapi ambapo ulikuwa umepitia. Nataka muamini Mungu katika siku hizi 21 ya kwamba kuna Mungu Mwenyezi. Tafuta kusikia Mungu anakuambia nini. Oh, nilipokutana naye alibadilisha hatima yangu. Anaweza, yuko hai. Yuko hai. Hatuabudu Mungu ambaye ana macho yasiyoona. Hatumwabudu Mungu ambaye ana masikio yasiyosikia. Tuna Mungu ambaye ana macho yanayoona, ana masikio yanayosikia. Yeye anaweza kukusaidia yale mambo magumu ambayo ukipiga hesabu, sisi kama kanisa tunamwamini Mungu kununua hicho kiwanja kilicho hapo mbele. Nikikwambia mahela yaliyoko mbele yetu, my. Lakini kwa siku hizi 21 Tumeamua kupiga na kuomba na kufunga. Maandiko yanatuambia mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Kuna Mungu Mwenyezi, kuna Mungu anaitwa El Shaddai. Tunakuadhimisha Mungu El Shaddai. Anza kumwadhimisha yeye, anza kumuita yeye El Shaddai pale ambapo unatamani aingilie kati kwenye maisha yako. Anza kumuita, acha ajidhihirishe kwenye maisha yako. Haijalishi ni wapi ambapo umepitia, yeye anaweza kukusaidia, yeye anaweza kupigania. Wakati unamuita Mungu Mwenyezi mtenda miujiza, hem tumuombe Mungu atutendee muujiza tuweze kununua hicho kiwanja kilicho mbele yetu. Inawezekana, maana tayari tumepewa hiyo privilege ili tujenge hospitali hapo, ili watu wa Mungu waweze kusaidika, vizazi vijavyo vikajua kwamba tuna Mungu ambaye anaweza. Yeye aliyetutoa Kimaro kwenye nyumba ninakumbuka, kwenye sebule ndio kanisa lilianzia. Huyu aliyetupeleka kule Baba kule Sinza, huyu aliyetuleta pale Goigi na kutuleta hapa leo tuna kanisa hili kubwa. Huyu ndio anaitwa Mungu Mwenyezi. Kwani usimuite kwenye maisha yako? Kwani usimuite kwenye familia yako? Kwani usimuite kwenye kila kona ya maisha yako? Yeye ana uwezo wote, yeye ana nguvu zote. Acha ingilie kati, acha ingilie kati. Shakabababo shakaraba rikabababa, paza sauti yako, endelea kuomba. Mungu Mwenyezi ajidhihirishe kwenye maisha yako. Hatusemi uwe mvivu, hatusemi ya kwamba pengine uache kufanya wajibu wako, lakini ninavyokuangalia unahitaji Mungu Mwenyezi. Unahitaji Mungu Mwenyezi ajitokeze kwenye maisha yako ili aweze kuingilia, alafu baadaye akupe nguvu uendelee mbele. Joshua alipokutana na mambo magumu, alikutana na Mungu, alimtumia malaika wake. Joshua akaenda kwa yule malaika akamwambia, wewe uko upande wetu au uko upande wa adui zetu? Akasema, neither, siko kwenu wala siko kwa upande wa adui. Mimi nimetumwa kama jemedari wa jeshi la majeshi ya Bwana. Raba shaka babu, inataka nikuombee ya kwamba huyo Mungu Mwenyezi akakutumia jemedari wake, akakupiganie mmoja wa malaika katika ile kikosi chake cha upiganaji, wakupiganie kwenye kila kona ya maisha yako. Hata kama kuna mahali ulikuwa umeinama, hata kama kuna mahali ulikuwa watoto wako wanashambuliwa, hata kama kuna mahali ambapo ulikuwa upate mpenyo, inakuombea kuanzia saa hii, kuanzia wewe ulioko hapa na wale wanaotuangalia, inawaombea Bwana ya kwamba Baba Mungu Mwenyezi ukajidhihirishe kwenye maisha yao. Baba jidhihirishe kwenye maisha yao, ukajidhihirishe kwenye maisha yao. Baba ukawapiganie, Baba ukawapiganie, Baba ukawashindie. Acha mkono wako ukaendelee kuwa kwenye maisha yao. Baba wapiganie. Mungu Mwenyezi jidhihirishe kwenye maisha yao. Jidhihirishe Bwana wale ambao Baba watoto wao wamepata changamoto, wengine wamechanganyikiwa, wengine Baba hawawezi kwenda shule, wengine wako kwenye mitihani lakini hawawezi kuifanya vizuri. Baba tunawaombea ya kwamba mkono wako Baba, wewe unayetenda miujiza, huo mkono wako wenye miujiza ukaunyooshe Baba na kugusa wale watoto, gusa hizo ndoa ambazo ziko kwenye hatihati, hazijui wapi zitaenda kusimama. Baba ukapata kuziponya kama mamlaka jina la Yesu. Kila pando ambalo adui alikuwa amelipanda kwenye maisha yake, hilo pando likaharibike, hilo pando likavunjike, hilo pando likabomolewe kama mamlaka jina la Yesu. Inaomba Bwana, nyosha mkono wako Baba ukapate kuponya wale wagonjwa. Wengine wana ukimwi, wengine wana HIV, wengine wana kansa, wengine wana uvimbe, wengine Baba wana magonjwa ya tumbo yasiyopona, wengine wana harufu kwenye miili yao, hata wakipiga perfume haitoki hiyo harufu. Baba hata wangeoga na kujisugua na dogodoki na mabrush, lakini bado wamekataliwa. Tunaomba Bwana, ile roho la nuksi, ile roho la kukataliwa, kila roho ambalo limekuwa linapambana kwenye maisha yao wasiendelee mbele, likaribiwe katika jina la Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunawaombea Baba, ukawainue na kuwaponya zile family spirit, zile roho za kifamilia za ulevi, zile roho za madeni, zile roho za ufilisi zinazofanya watu wasiendelee mbele, zile roho ambazo zina intimidate, zinawaogopesha wale ambao umewapaka mafuta ya kisiasa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, wanaenda kwenye mapambano, wengine wako kwenye vyama, katikati ya vyama kama hujachaguliwa, baada ya wachaguliwa Baba kupambana kwenye ngazi mbalimbali. Tunawaombea wale uliowainua, wale ambao Baba umewapanga kutuongoza miaka mingine mitano, Baba ukawapake mafuta ya kibali, uwashindie, ili Baba wavuke kila aina ya vikwazo, watendee miujiza mbele yao, kulia na kushoto kwao, kila roho za hofu na magonjwa na kila aina ya kukataliwa ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako sasa, wakati huu tunapoenda kumtolea Mungu. Raka baba ukosha. Kumbuka ya kwamba maombi yanaendelea, maombi ya siku 21 yanaendelea, na leo tunamaliza mpaka kesho ni siku ya pili. Kwa mahali popote ulipo unakaribishwa na kanisa la CRC, na hapa katika mlima unaitwa mlima wa suluhisho, mahali ambapo suluhisho la kila jambo linapatikana. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ninakuombea katika jina la Yesu, pata fursa ya kuja, na kila siku tunakutana na maombi ya kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 usiku, ili kuhakikisha kwamba tunaita Mungu na kumuomba Mungu katika kila kona ya maisha yetu. Kwa hiyo kama uko hapa na unajua kabisa ya kwamba haujaokoka au unaniangalia na haujaokoka, unapookoka ni tiketi yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama hujaokoka na ungependa kuokoka, fuatiliza sala hii fupi, na ukimaliza hii sala Yesu atakuwa ameingia kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni mtenda miujiza, wewe ni El Shaddai, nami nimekuja mbele yako. Ninajua kama ambavyo nimehubiriwa, hakuna jambo la kukushinda, maana una uwezo wote, na ndani ya uwezo wako Bwana unaweza kunisamehe. Nami ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwenye maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Nami nakukubali na ninakufungulia mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha ndani yangu, ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na siku ile ya mwisho ukalitaje jina langu, nami nikairithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa kama umesali sala hiyo, uwe na uhakika kwamba hivyo ndivyo umeokoka. Nami nitakuombea, na naomba kila mmoja usimame pale ili tuombee sadaka, lakini niombee na wale watu wote mahali popote walipo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba amekuwepo hapa, na yeyote ambaye Baba ambaye amekuwa akituangalia. Baba, tunakusihi ya kwamba neema yako iendelee kuwa pamoja na wao mahali popote walipo katika jina la Yesu. Na kwa hiyo Baba, ninakusihi wakati huu nguvu yako ikaonekane na kujidhihirisha katika kila mmoja aliyoko hapa, na wale ambao Baba amenyosha mkono wako Baba kukutolea, na wale ambao Baba wanatuma sadaka zao kupitia namba za simu zilizo kwenye screen Baba, na account iliyo kwenye screen. Inaomba ya kwamba wale wote nao kama ambavyo unatubariki hapa, na wao wakabarikiwe katika jina la Yesu. Baba, hata tunapoondoka hapa, ninakushukuru kwa sababu tumeanza kukuita Baba ya kwamba ndani ya mwezi huu wa 7 ukajidhihirishe kama Mungu Mwenyezi unayetenda maajabu na miujiza na ishara.
Baba, ukajidhihirishe juu ya kila mmoja aliyoko hapa, pale ambapo amekwama, pale ambapo kuna mambo ambayo yanamtia machozi. Baba, acha neema yako na wewe Mungu kama Mungu Mwenyezi ukajidhihirishe kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa hii ninakuombea ya kwamba kule mkono ulionyoosha kumtolea Mungu, acha baraka ya maziwa na mimba ikashuke juu yako katika jina la Yesu. Ya kwamba usiwahi kuwa tasa kwenye kona yoyote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye mashamba, iwe ni kwenye mifugo, kila mahali ukauona utele katika jina la Yesu. Baba, asante. Na hata sasa hii tunapomaliza na kuondoka hapa, bariki kila mmoja popote atakapokuwa. Acha neema ya mazidisho na udhihirisho wa Mungu Mwenyezi, wewe uliye El Shaddai, ukajifunua kwenye maisha kila mmoja. Baba, wale wote ambao walikuwa ni wagonjwa, tunatangaza kwa mamlaka uliotupa, kwa miujiza hii ulio na mafuta ya neema ulioweka juu yetu, kila mtu anayesikiliza, awe ni kule Kilimanjaro au Mwanza au sehemu yoyote ile, tunatangaza kwamba wewe ambaye ni mgonjwa ukapokea uzima sahihi katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wao wote wamepokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23. Asante kwa kuja kwenye haya maombi. Na kesho kumbuka tunaingia siku ya tatu. Kumbuka kuamka usiku, kumbuka kuomba, na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6 kama ilivyo kawaida yetu. 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi, Pastor Jesse Jonathan, pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa, na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Yahweh, hey Yahweh, Yahweh, hey Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, haubadiliki. Wewe ni Mungu wa ajabu, Yahweh, hey Yahweh, Yahweh, hey Yahweh, ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh. Naendelea kusisitiza maombi binafsi. Yale maombi binafsi tunaendelea kuyaombea usiku. Kwa jitahidi sana kuweka karatasi yako ya maombi, andika mahitaji yako, weka hapa, na tumekuwa waaminifu kuendelea kuyaombea ili Mungu aonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu.